Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo bado tunaitazama Biblia na tuko katika kipengele cha waandishi. Tumeshaona waandishi walivyoandika Biblia na tumeona mahali walipokuwa wakati wanaandika Biblia. Kila mmoja tumeona mahali alipokuwa wakati anaandika hicho kitabu chake. Na sasa tupige hatua tuone kila kitabu kiliandikwa wakati gani, kila kitabu kiliandikwa wakati gani na huyo mwandishi. Miaka hii iliyoandikwa ni miaka kadiriwa, ni miaka kadiriwa. Watafiti wanasema sio miaka halisi, lakini ni miaka kadiriwa, imekadiriwa tu kwa sababu zamani zile teknolojia haikuwepo ya kutosha ya kuhifadhi mambo. Kwa hiyo hii miaka ni miaka kadiriwa, lakini yawezekana pia katika kukadiria unaweza kukadiria ukapatia. Kwa hiyo kuna baadhi ya miaka iliyopatiwa kabisa na mingine imehisiwa kwamba yawezekana ilikuwa wakati fulani. Hivyo basi tuanze na Agano la Kale, tuone wakati wanaandika ilikuwa wakati gani. Tuanze na kitabu cha Mwanzo ambavyo vile vitano vya Musa. Kitabu cha Mwanzo alikiandika inakadiriwa kati ya mwaka 1513 kabla ya Kristo ndipo alipokiandika hicho kitabu. Na kitabu cha Kutoka alikiandika mwaka wa 1512 kabla ya Kristo. Na kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Walawi alikiandika mwaka huo huo 1512 kabla ya Kristo. Halafu kitabu cha Hesabu inasadikika alikiandika mwaka 1473 kabla ya Kristo. Na mwaka wa 1473 huo huo pia aliandika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati. Na Yoshua kitabu chake alikiandika mwaka 1450 kabla ya Kristo. Halafu kitabu cha Waamuzi ambacho kiliandikwa na Samueli kinakadiriwa kuandikwa mwaka 1100 kabla ya Kristo. Halafu kitabu cha Rutu inakadiriwa kiliandikwa mwaka wa 1090 kabla ya Kristo. Na kitabu cha Samueli tuendelee kuvitazama. Kitabu cha Samueli kiliandikwa mwaka wa 1078 kabla ya Kristo. Kitabu cha Samueli cha pili kiliandika mwaka wa 1040 kabla ya Kristo. Halafu kitabu cha Wafalme wa Kwanza na cha Wafalme wa Pili inasadikika hivi tumesema viliandikwa na Yeremia, aliviandika mnamo mwaka wa 580 hapo. Hivi vitabu inasadikika aliviandika mwaka huo wa 580 kabla ya Kristo. Na kitabu cha Ezra ambacho alikiandika Ezra cha Mambo ya Nyakati na cha Nyakati wa Kwanza na wa Pili aliviandika mnamo mwaka wa 460. Vyote viwili aliviandika mwaka wa 460 kabla ya Kristo. Kitabu cha Ezra inasadikika alikiandika na yeye mwaka huo wa 460 kabla ya Kristo. Nehemia kitabu chake alikiandika mwaka wa 443. Yasadikika kiliandikwa mwaka wa 443. Na kitabu cha Esther.
Inasadikika Mordekai alikiandika mnamo mwaka wa 475 hapo kabla ya Kristo. Na kitabu cha Ayubu kilichoandikwa na Musa inasadikika kiliandikwa mwaka wa 1473. Hichi kiliandikwa wakati huo. Lakini Zaburi hiki kiliandikwa mwaka wa 460 na kitabu cha Methali kiliandikwa mwaka wa 717 kabla ya Kristo. Na kitabu cha Mhubiri inasadikika kiliandikwa mwaka wa 1000 tu kabla ya Kristo, mwaka wa 1000 kabla ya Kristo. Wimbo Ulio Bora kiliandikwa mnamo mwaka wa 1020, 1020. Na Isaya aliandika mwaka wa 732, wakati Yeremia alikiandika kitabu chake mwaka wa 580, wakati Maombolezo akaja kuyaandika mwaka wa 607. Kwa hiyo utaona Maombolezo yalitangulia kuandikwa kabla ya kitabu chake cha Yeremia. Tupige hatua twende kwa Ezekieli, tumuone Ezekieli alikiandika kitabu chake mwaka wa 591, wakati Danieli alikiandika kitabu chake mwaka wa 536. Hosea alikiandika kitabu chake mnamo mwaka wa 745 na Yoeli alikiandika miaka wa 820 hivi inasadikika. Amos alikiandika kitabu chake mwaka wa 804, wakati Obadia alikiandika mwaka wa 607 na Yona yule aliyekimbia peleka ujumbe alikiandika kitabu chake mwaka wa 844. Mika, kitabu cha Mika ambacho alikiandika Yuda, ambacho kiliandikwa Yuda, kiliandikwa akiwa Yuda, kiliandikwa mwaka wa 717. Nahumu alikiandika kitabu chake mwaka wa 632. Habakuki akiandika mwaka wa 628. Sefania akakiandika mwaka wa 648. Hagai alikiandika mwaka wa 520. Zekaria alikiandika mwaka wa 518. Lakini kitabu cha mwisho kwenye Agano la Kale cha Malaki kiliandikwa mwaka wa 443. Hiyo ndiyo miaka ambayo viliandikwa hivyo vitabu, kila kimoja kwa mwaka wake. Kitu muhimu cha kukumbuka, sio muhimu hiyo miaka, maana kama nilivyokuambia imekadiriwa. Hii ni miaka kadiriwa tu. Kitu muhimu ni kwamba vitabu viliandikwa kwa faida yetu sisi ambao tunavisoma nyakati hizi kutusaidia. Kwa hiyo nikutakie kila la heri, endelea kuvisoma vitabu hivi katika Biblia, pate faida nyingi ndani yake, na Mungu wa mbinguni atakuwa upande wako. Najua akili yako itafunguliwa, ufahamu wako utafunguliwa, na uwezo wako wa kujifunza mambo katika Biblia utaongezeka, na utakuwa na ufahamu mkubwa sana katika Biblia. Basi nikutakie kila la heri na uwe na baraka tele na wakati mwanana wa furaha na amani. Amen.